Bwana, usiku huu draw ya makundi ya AFCON imefanyika kule jijini Abidjan, Ivory Coast. Ni jiji la kibiashara, lakini makao makuu ya taifa ni Yamoussoukro. Majiji sita tofauti, viwanja sita tofauti vitatumika kwa ajili ya makundi sita tofauti. Kila kundi litakuwa katika uwanja wake, katika jiji lake, katika hatua hii ya makundi. Lakini kuanzia 16 bora pale kutakuwa kuna kupanguka panguka, kila timu itakwenda katika upande mwingine. Ni draw ambayo imechezeshwa na Maregend, lakini pia wachezaji ambao bado wapo katika kabumbu mpaka sasa akiwemo Sadio Mane na Ashraf Hakimi. La katika Legends ni Yves Tibili, Didi Drogba ambaye alikuwa nyumbani, lakini pia John Obi Mikel ambaye ni Nigeria huyu, yeye alikuwa akiwakilisha pale Maregend wengine. Draw imekwenda vizuri na Stars imepangwa katika kundi F, kundi ambalo linaundwa pia na Leopard kwa maana ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Fiston Mayele anakutana na Watanzania. Lakini kama haitoshi, linaundwa na Chipolopolo, timu ambayo Clatous Chota Chama yumo ndani yake anakutana na Watanzania. Kama haitoshi pia kuna Morocco nao wanaunda kundi hilo, wao wakitokea Afrika ya Kaskazini, ni wana nusu fainali wa michuano ya Kombe la Dunia 2022. Hilo kundi bwana ni tamu sana kwa sababu timu tatu hapo ni majirani, tunafahamiana vizuri kabisa, na michezo yake itapigwa katika uwanja wa Laura Poku.
Draw imekwisha chezeka ya michuano ya AFCON. Kilwa Finest ameeleza vizuri sana kwa kile ambacho umemsikia kwenye ufunguzi wa hichi ambacho tunakwenda kuletea leo. Kuna utofauti mdogo sana nimeuona hapa. Kuna msanii anaitwa Disaster Vina ana line inasema material deep kudive engine kama mufti aliyelamba haramu. Kuna tofauti kati ya kuwasilisha na kuwasilisha kwa material. Mimi naitwa Diego, niko na Gharib Mzinga, picha na kupa Olvin Trend. Hii ni Mpenja TV. Tunazungumzia makundi ya AFCON 2023, kundi F. Mzinga ashatueleza, atatupa hapa tathmini ya kinifu yenye mlengwa wa sambamba hivi ambavyo tunaviona vya kimataifa. Nianze kusalimia tena, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Intro imekuwa kali.
Okay, safi sana.
Intro imekuwa kali na ndio maana nimeanza kusema kuna tofauti kati ya kuwasilisha na kuwasilisha kwa material.
Asante sana. Jazakallahu khairi. Yes, vitu hivi vina passion ndani yake, sio? Yaani wakati naangalia draw tangu mwanzo, sababu nimeanza inaanza tu mpaka inapoisha, nilikuwa na enjoy vitu vingi sana, sio? Kwa hiyo hata kundi lilivyotoka makundi mbalimbali yale mengine na lile kundi la Stars, nikasema wow, what AFCON itakavyokuwa, sijui yani sijui itakuwaje, sipati picha itakuwaje.
Ndio penyewe.
Yes, kwa watakaobahatika kwenda Ivory Coast wataishuhudia AFCON bora zaidi. Sisi ambao tutakuwa tuko maeneo mengine, inawezekana ikabahatika ukaenda wewe Ivory Coast, mimi hapana.
Huenda asivyo tukabahatika. Wewe huwezi bahatika. Kwa nini huwezi bahatika?
Sidhani kama nitaenda.
Mtaalamu.
Na shida ya flight. Kwa hiyo siwezi kwenda popote pale. Mimi ni wa hapa hapa.
Ukipanda unasikia kizunguzungu.
Mimi ni wa hapa hapa. Wewe elewa tu mimi na shida flight na ni wa hapa hapa. Yeah.
Tuanze na hili la kwanza. Unamwona Stars akienda hatua 16 bora.
Bwana swali gumu.
Tuanze nalo hilo hilo. Kwa namna ambavyo wapinzani wao pale kwenye kundi F.
Sasa subiri. Linahitaji clarification au ni la yes no?
Twende na yes no.
Yes no hapana. Naomba niwe radhi.
Twende na yes no. Basi nakupa engo mbili. Kizalendo na kiuhalisia. Yaani twende ile kimahaba. Stars ni timu yetu ya taifa kimahaba.
Mimi naomba nibakie kwenye kiuzalendo, kiuhalisia utajua wewe mwenyewe.
Kiuzalendo.
Kiuzalendo tunatoboa.
Tunatoboa.
Yes, tunakwenda.
Iwe isiwe.
Iwe isiwe tunatoboa lile kundi. Fresh tu, kuna wale wa Kongo. Wa Kongo, yes, ndugu zetu tunaruka nao wale fresh.
Kina Fiston.
Kuna wa Zambia tunaruka nao, wale Morocco tunaruka nao fresh, tunaenda hiyo kizalendo.
Okay. Sawa sawa. Tathmini kiujumla ya kundi hili, upinzani mkubwa kiasi gani ambao Stars wanakwenda kukutana nao?
Of course ni kundi zuri sana. Binafsi nimelipenda. Nafikiri Watanzania wengi wamelipenda kwa sababu ni kundi ambalo lina timu ambazo ni the same culture, tuna share same culture.
Utamaduni.
Yes, utamaduni mmoja, ni majirani zetu hawa, Kongo, Zambia. Kuna vitu tu kidogo vimebadilika. Kongo sasa hivi wamekuja katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kidiplomasia, achana na kimpira. Na Zambia alikuwepo ukanda wa Afrika Mashariki na Kati zamani, nafikiri mwaka 91 ndo alishifti kutoka CECAFA na kwenda COSAFA. Umeona? Kwa hiyo tuna share hayo mazingira kwamba Ni ndugu, tuliwahi kuwa ndugu kwa kushikana, sasa hivi tuko ndugu kwa mipaka na mazingira kama hayo. Kwa hiyo ni kundi ambalo lina hayo mazingira ya kufahamiana sana hizi timu. Culture ile kwa maana utamaduni tunafahamiana, lakini kama haitoshi tumekuwa tukibadilishana wachezaji. Yep, zaidi zaidi ni wachezaji wa mataifa hayo kuja kucheza hapa. Kama tunavyofahamu sasa hivi kwamba ligi ya Tanzania imepiga hatua kubwa kuliko ligi ya DRC, kuliko ligi ya Zambia. Kwa hiyo kwa kuwa huku ndo zinapatikana powerhouse clubs, ndo zinachukua wachezaji kutoka DRC wanakuja hapa, wanachukua wachezaji kutoka Zambia wanakuja hapa. Hii Zambia ambayo tunakutana nayo ndani yake na wachezaji kutoka Tanzania. Kwa sasa hivi of course ni Chama kutoka Tanzania kwa maana ya klabu anacheza hapa, lakini hatujui wakati huo itakavyoitwa kutakuwa na nini kimebadilika. Lakini kwa
Musonda,
of course Kennedy yupo, lakini hapa karibuni hapa naona kama Avram Grant amekuwa akimpumzisha Mwiti. Yep, lakini ukienda kwa upande wa DRC kulikuwa kuna Fiston Mayele alikuwa anacheza hapa, lakini kwa sasa tuna Henock Inonga Baka ambaye anacheza hapa Tanzania, sio? Kwa hiyo hayo mazingira na wachezaji wao wengine wapo hapa ambao hawaitwi kwenye national team au wanaitwaga mara chache chache, wako hapa. Kwa mfano akina Juma Shabani wale wakina Yannick Bangala, Ley Matampi yule golikipa ambaye AFCON ya mwisho wakati DRC, yes,
Lei Matampi, jina fulani vimekaa kwenye
jinake Vumi Ley Ngumbi Matampi.
mzee lote. Vumi Lei
Vumi Ley Ngumbi Matampi.
Matampi. Tuendelee.
Yes, yeye ni golikipa wa Coastal Union, lakini AFCON ya mwisho DRC wanakwenda ilikuwa kule Misri. Yeye alikuwa golikipa namba 1 langoni kwenye kikosi kile. Juu yake anacheza na mabeki wawili wakati, Marcel Tisserand ambaye that time alikuwa VfL Wolfsburg ya Ujerumani. Pembeni yake hapa anacheza na Chancel Mbemba ambaye yuko Olympique Marseille sasa hivi. Kwa hiyo ni golikipa mkubwa yuko hapa. Hiyo hao wachezaji wengine akina Yannick Bangala mara kadhaa ameitwa kwenye national team. Juma Shaban mara kadhaa ameitwa kwenye national team, hata kwenye AFCON ya mwisho hiyo 2019 Juma Shabani alikuwepo pia kwenye squad ambayo iliitwa. Kwa hiyo tunafahamiana, kuna hayo mazingira yanachochea hizi mechi kuwa tamu sana. Nimewaacha Morocco kwa sababu wao wapo kwenye sayari yao nyingine tofauti. Ukweli ni kwamba Morocco wapo kwenye level tofauti na wapinzani hao wote, kwa sababu kwenye viwango yuko mbali. Kwenye hii World Cup ambayo imeisha ya mwisho tuliona daraja lake. Yaani daraja lake na sisi hapana. Tanzania hata kama tungeshiriki World Cup tusingefanya alichokifanya Morocco. Na Morocco kwenye World Cup qualify, Morocco alimpiga DRC. Umeelewa? Kampiga hapa Congo, Marti kaenda kumpiga na Casablanca, akawa ameenda tu anayofuata. Kwa hiyo huyu Morocco tunamweka kwenye level yake peke yake, lakini sisi kwa maana ya Tanzania, Zambia na DRC ndo tuna ligi yetu sisi watatu kumpata atakayeungana na Morocco kwenda hatua inayofuata.
Ukiangalia ubora wa timu hizi kwa quality ya wachezaji ambao timu hizi inamiliki, unaweza kupanga ambaye anaweza kupita ukiangalia kwa quality ya kikosi kimoja kimoja. Tunaanza na Morocco ambaye umeshamtenga, ana dunia yake, ni wa kwanza. Kwa quality anafuata nani?
Kwangu mimi wanafata unajua Zambia.
Hapo kwa Zambia.
Zambia wanaweza kufuata kwa sababu kwa nini Zambia na sio Congo? Of course Tanzania ndo underdog wa mwisho. Hata poti imethibitisha, sio maneno yangu wala usiogope brother. Tanzania ni underdog kwenye kundi.
Na siogope, amekaa chini tumeona.
Yes. Yep. Zambia na DRC. DRC alikuwa mbele kwenye poti kuliko Zambia. Lakini kwangu mimi nasema yupi bora kwa maana ya timu ni Zambia. Kwa nini? Kwa sababu Zambia kwenye qualify waliqualify haraka kabla ya kumaliza michezo yao ya mwisho. Kwenye kundi la Zambia kulikuwa kuna Ivory Coast ambaye ni mwenyeji. Zambia alimbeat Ivory Coast akawa amekaa juu, ameongoza kundi. Kwenye kundi la Zambia, kwenye kikosi cha Zambia, Zambia hapa miaka ya karibuni, wastani wa miaka 6 walikuwa wame struggle sana. Nafikiri mara ya mwisho kuwa na kikosi bora ilikuwa ni 2012 ambacho kilibeba ubingwa wa AFCON kama utakumbuka, na mfunga Ivory Coast. Ukiachana na ile hapa katikati Zambia ilishake mpaka miaka hivi karibuni wakashindwa kuqualify. Nakumbuka mwaka 2010 na kumi na ilikuwa AFCON ya 2019. AFCON 2019 ile ya Misri, Zambia hawakufuzu, kocha wao alikuwa Sven Vandenbroeck.
Wakati ule Sven alikuwa na Hugo Broos, kocha wa South Africa sasa hivi, wakati wapo kwenye kikosi cha Kameruni, walikuwa kocha mkuu na msaidizi kikosi cha Kameruni. Baada ya Kameruni kubeba ubingwa 2017, Sven akaja Zambia. Wane wakaachana njia, yule kaenda South Africa, huyu kaja Zambia. Akaifundisha Zambia. Zambia ikaonekana kuwa mbovu, mbovu, ilikuwa mbovu mpaka akamtimua Sven, ndo akaja Simba. Alitimuliwa Zambia. Lakini akaja kocha mwingine hapa Malinika. Alifundisha naye kwa muda, naye akamtimua. Muda huo wote timu ina struggle. Baada ya ujio wa Avram Grant, huyu kocha mpya ambaye ni Mwisrael na aliwahi kufundisha Chelsea kama utakumbuka. Ghana pia. Avram Grant baada ya kuja kaitengeneza Zambia tofauti kabisa brother. Umenielewa? Ndo Zambia hii ambayo tumeona kwenye group stage na nyanyasa mpaka walikofikia pale, kwa maana ya kwenda kuongoza kundi lao, lakini pia ya performance ya timu ikiwa inacheza. Of course leo wamecheza mechi ya kirafiki na Egypt, wamefungwa bao 1-0. Ile timu, nazungumzia timu, wana kikosi bora. Kenda mchezaji mmoja mmoja basi DRC. Lakini kwa maana ya timu wana kikosi bora sana Zambia sasa hivi. Umeelewa? That's why tunaona hata hizi qualities za kina Clatous Chama. Chama ni mchezaji ambaye kwenye mataifa mengi hapa Afrika Mashariki na Kati, sio mengi, yote. Hakuna taifa la Afrika Mashariki ambalo alimpi nafasi ya Clatous Chama ya kwanza, lakini akienda kule na struggle, anacheza Kings Kangwa kwenye nafasi yake, sio Kings Kangwa anacheza soka Serbia, ndo anakaa kwenye ile position. Akina Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye pengine kwenye Stars angeitwa angekuwa Mtanzania, lakini kule wala hawana habari naye, sio wanamuitaga mara moja moja, lakini still bado kupata nafasi ni changamoto. Kwa hiyo Zambia ni timu bora, ni timu nzuri, timu ambayo ina mseto wa nyota wa Europe na ambao wanacheza Afrika. Yes, akina Kevin Kapumbu kwenye midfield yupo, huku nyuma nimeona Dominic Chanda ambaye alikuwa kwenye kikosi cha Power Dynamos, kama nakumbuka amecheza na Simba, alionyeshwa kadi nyekundu baada ya kumfanyia madhambi Baleke. Yes, yupo. Kwa hiyo akina Moyela Libamba ambaye anacheza Forest Rangers, mshambuliaji huyo yupo kwenye timu. Kwa hiyo aina hiyo ya wachezaji Avram Grant kaitengeneza, imekuwa timu bora sana. Kwa hiyo Zambia mimi binafsi wananitisha zaidi ukilinganisha na DRC. But nawapa heshima pia DRC kwa sababu ya majitu, wana majitu ambayo yanaweza kuamua mtu mmoja mmoja.
Mtu mmoja mmoja
Of course hata kwa timu wana timu nzuri sasa hivi, but wamechelewa. Yaani ubora ambao Zambia waliupata tangu qualifying hizi processes zinaanza mpaka wanafuzu, tofauti na DRC. DRC kwenye nusu ya kwanza ya mechi, yani zile mechi tatu za kwanza, walikuwa wamepoteza poteza, wakawa nafasi ya mwisho kwenye kundi kama wanakumbuka. Ilikuwa DRC kundi lao walikuwa na Sudan pamoja na Mauritania na Gabon. Gabon alimpiga DRC Marti Kinshasa. DRC kafungwa. Wakati ule walikuwa na kocha yule alitimuliwa, ni kocha mkubwa na msahau, kocha wa DRC.
DRC. Sawa, tuendelee.
Anyways nitamkumbuka. Baada ya kumtimua yule kocha wao wakaleta Sebastian Desabre. Kwa Sebastian Desabre kama muokozi, umeona amekuja kui rescue DRC ambayo kocha aliyepita hakufanya vizuri, amekuja yeye akaibadilisha ile DRC na kuwa bora kwenye duru la pili. Kwa hiyo DRC ubora huu wameupata kwenye duru la pili kumalizia ligi, umeelewa? Zambia tangu wanaanza walikuwa moto.
Walikuwa nao.
DRC duru la pili, yani mechi za kwanza kuzilisha kwa mbovu, hawakufanya vizuri. Duru la pili walimpiga Mauritania, wakapiga Gabon. Gabon alipigwa kwao kule, ilikuwa mechi imechezewa Franceville. Akapigwa Sudani, ndio mechi ya mwisho anampiga Sudani, wanaongoza kundi, wanafuzu, wanaondoka ile pale. Kwa hiyo DRC na Zambia tofauti wao ni huo kwamba Zambia ameclick muda mrefu, ana performance nzuri chini ya kocha wao huyu Avram Grant, lakini kwa upande wa DRC wenyewe wameclick sasa hivi kwenye duru la pili chini ya Sebastian Desabre. So nawapa respect Zambia kwa sababu walifanya vizuri tangu kwenye mchezo wa kwanza, lakini DRC wamekuja kuamka kwenye duru la pili kwenda kufuzu na wamefanikiwa.
Tumezungumza kuhusu Morocco, tumezungumza kuhusu Zambia, kuhusu DRC pia. Kidogo tuwaguse huko tu nyumbani. Stars.
Yeah.
Quality ya Stars inatosha kiasi gani kumenyana na hawa watu?
Of course, na kwanza sasa hivi Stars haiendi kwenda kushiriki, inaenda kushindana. Umeshafika muda wa kwenda kushindana tena. Yaani sasa hivi ni ile stage ya kwenda Stars imeishia makundi, imerudi nyumbani, tunaambia mmefeli. Simple. Yaani Stars imefeli, tutawaambia hivyo. At least wasogee hatua inayofuata. Sio?
16.
16 bora. Wasogee hapo, wakishindwa pale tunasema okay, for the first time haijawahi kufanya hiyo. Kwa hiyo kadri unavyoshiriki unaongeza kitu.
Unaongeza, sio unashiriki kila siku group stage, group stage, unaishia, sio? Huko inabidi tutoke. Lakini kwa ujumla wake, kwa maana ya kikosi cha Stars, ni timu nzuri, that's why kwanza imefuzu, you have to respect. Imefuzu kwa sababu ni timu bora na imefuzu katika kundi la matimu ambayo yana experience kuliko Stars. Stars kwenye kundi lake kulikuwa kuna Algeria ni powerhouse. Kulikuwa kuna Niger ni powerhouse kulinganisha na Stars, kulikuwa kuna Uganda ni powerhouse kulinganisha na Stars. Yaani kwenye ranks wao wako mbele, lakini pia kwenye kufuzu hizo tournaments wao wamefuzu zaidi kuliko Stars. Lakini angalia alichokifanya. Amefanikiwa kuchanga vizuri karata zake, amekwenda. Kwa hiyo no way ya kumwunderrate Stars kwa sababu kuna hatua alizipitia mpaka kufika hapa alipofika. Upande wa pili, Stars inaundwa na nyota wengi ambao wanatokea kwenye matimu ambayo level ya ushindani imekuwa ya juu. Umeelewa? Na ndio maana hata hatukuchelewa kufuzu AFCON ya pili. Yaani ya tatu hatukuchelewa. Unajua ya kwanza tulifuzu mwaka 80. Ya pili tukaja kufuzu mwaka 2019. Sio? Hii ya tatu, so just imagine miaka 80 mpaka mwaka 2019, miaka mingi imepita. Kuna edition nyingi zimepita.
Mingi
Lakini kutoka 19
mpaka 23 kidogo moja, yes.
tumemiss moja tu. Tumemiss iliyofuata 2021, tumeipata hii ya 23.
23.
Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kuna daraja tumeongezeka sasa hivi.
Tunaanza kuingia kwenye mfumo.
Tunaanza kuingia kwenye mfumo wa taratibu, na hii inakuwa supported pia from the club level. Hizi club, hususan Simba, Yanga, ushindani wao katika michuano ya kimataifa, zile mechi tough wanazocheza, aina ya wapinzani wanakutana nao, zinazidi kuwajengea court of confidence wachezaji, wanazidi kuongeza ari ya kujiamini wachezaji, hali ambayo inawafanya wasistuke tena wakiwa kwenye timu ya taifa. Yaani Dickson Job ni kinda ambaye amekuwa tunamuona katoka Mtibwa pale, kacheza timu za vijana za Mtibwa zile mpaka senior, kenda Young Africans, anakuwa mpaka hapa alipo, ana court of confidence. Yani leo Dickson hakuna uwanja wote utampeleka Afrika kaogopa, brother, umeelewa? Kwa sababu ya hiyo confidence ambayo ametengeneza. The like of hao wengine wakina Ibrahim Bacca na kadhalika, ni wachezaji ambao tayari wanajiamini, hakuna sehemu ambayo wanahofia. That's why wakamanage kupata hata sare katika kule Annaba dhidi ya Algeria, pata sare. Just imagine Algeria ni heavyweight ambaye hata amue tu kuchezesha kikosi cha pili still umwezi, lakini angalia kilitokea, vijana akapambana kwa sababu level, yani kwa sababu level yao iko juu, washacheza zile mechi za aina ile kubwa tough, wameshacheza nyingi, kwa hiyo akapambana, mwisho siku akaondoka na alama moja ambayo ilitosha kwa Stars kufuzu kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo hakuna namna ya kuiunderrate Stars. Tunakubali kwamba kwenye group wao ni underdogs, hiyo ni given, wala sio opinion, hiyo ni fact, lakini haimaanishi kwamba ndo safari imeishia hapa kwa sababu ni underdog. Hapana, nafikiri kama itashindwa kwenda hatua ya 16 bora, basi at least tuoneshe ushindani tofauti na ile last edition ambayo tulishiriki ile 2019, Senegal, Algeria, Kenya na Tanzania, pigwa game zote, sio? Tuoneshe ushindani at least this, yani kwenye hii tournament hii inayokuja, hata kama Tanzania imetoka bahati mbaya imetoka, basi imetoka na points 3. Yani kuna mtu tulimfumua, imetoka na points let's say 2, kuna sare 2 tulizipata, yani sio kinyonge, umeelewa? Kwa hiyo unapata hiko kitu na watu wanasema yes, kuna level tunaisogelea, tunaanza sasa kufanya haya mambo ya.
Kilwa nikushukuru sana. Bado usiku mnene, lakini bado tunazungumza kimichezo. Hongera sana kazi nzuri.
Jazakallahu khairi, shukran.
Umetaja wachezaji wengi wa Kongo, lakini mimi usipomtaja Silas Wamangituka Kafundu Katompa Mvumpa sijaridhika.
Sasa yule bwana anacheza kwenye kikosi cha TSG Hoffenheim, amini kumradhi, VfB Stuttgart,
Ujerumani.
Ujerumani. Ana timu yao sasa hivi kwa nafasi ya pili kwenye Bundesliga.
Anafanya vizuri.
Yep. Kuna triangle. Chris Führich kushoto, kulia Silas Wamangituka Kafundu au Silas Katompa Mvumpa. Alafu juu yao kuna mwamba mmoja anaitwa Serhou Guirassy. Round 7 tukashapigia mabao 13. Serhou Guirassy huyo utamuona kwenye kikosi cha Syli National akiwa anawakilisha kwenye AFCON. Unaijua Syli National?
Nani? Hiyo nickname jana
Utaja nickname makusudi ili nione utanani unaniangusha.
ni akina nani? Ni akina nani wa Silas National?
Unaniangusha.
Ni akina nani?
Syli National kwanza maana yake ni tembo wa taifa.
Tembo wa taifa.
Hiyo ndo maana yake, au ni Guinea.
Gine. Ah, okay.
Yes, afu nakupa homework. Naondoka hapo utawaambia wewe watazamaji. Nzalang Nation. Kuna taifa linaitwa hivyo pale.
Nzalang Nation.
Nzalang Nation.
Okay.
Hilo ndo nickname. Maanake ni National Thunder, radi ya taifa.
Nickname ya taifa. Ya taifa.
Yes, Nzalang Nation waambie.
Nzalang Nation. Kwa kama lugha hiyo ya ndani.
Mimi sijui lakini Nzalang Nation, afu kuna timu inaitwa Mamba.
Mamba. Sawa. Wewe ni Kilwa Finest, Gharib Mzinga. Tumezungumza naye tangu tumeanza mpaka tunafika ukomo kuhusu hatua ya makundi ya michuano ya AFCON 2023. Kundi F, wa kwanza juu ni Morocco, anafuatia Zambia, DR Congo na Tanzania akiwa wa mwisho pale. Ni michuano ya AFCON hiyo ambayo inatarajiwa kupigwa hivi punde. Na tayari Tanzania tumefahamu kundi ambalo sisi tunakwenda kushiriki. Nikushukuru sana wewe mwanamichezo ambaye umenitazama tangu tumeanza mpaka hivi tunafika tamati. Baada ya kushuhudia draw, tumeleta tathmini ya kinifu na Kilwa Finest hapa usiku mzito, lakini bado taarifa za kimichezo zinakujia popote pale ulipo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Sina la ziada, asante na kwaheri. Alamsik.